Usikose chakula. Chakula cha kiroho.
Nilikuwa najiuliza kwa nini watu hawaendelei na hawaongezeki. Unapata mtu ako na pesa lakini haongezeki, anaishi na madeni. Unaona, aweza aminiwa, anapewa milioni 1, anapewa 200, aweza pewa 50 na analipa. M-Shwari waweza kopa na umalize na ulipe tena. Ama lala, nilikuwa naangalia mambo kama hayo. Nipatie mahindi hapo na maharagwe na vitu ziko hapo. Nataka kudemonstrate kidogo. Sasa hii ni mahindi, tukienda kwa shamba kupanda tutaziita oho, zote hizi kwa shamba tukilima. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tuko sasa. Baba, nimewainua roho zao na akili na roho zao sifunuke, ili Baba, hii neno liendapo kuiguka na kuingia ndani yao liwe msaada mpaka watakayetoka hapa duniani. Na Baba, faida ya watoto wao na kutoka leo, hata mimi na hii kanisa na eneo hii yetu ya Kibera iwe na faida in Jesus name. Today nitaongea mambo ya yai na mbegu. Mwanamke anabebaga kitu inaitagwa yai, naye mwanaume anabebaga mbegu. Ndio wazae, ni lazima mbegu na yai zishikane zilete productivity ambaye anaitwa mtoto. Lakini mkikaa na mbegu tupu hazitazaa. Ni lazima mbegu ihitaji yai. Tunapopanda mahindi ni lazima kuwe na hindi moja, mahindi ambaye ina mbegu na yai. That is what we call pollination. Ukipanda mahindi ambaye hakuna pollination ama maua haina pollination, hiyo mahindi itazaa mahindi ambaye ndani moja hapa na ile ingine, because of the seed does not germinate, does not fertilize the egg. Ulisoma ukakaa kiyai tu. You need to be fertilized. You need to be fertilized. Maybe kwenu mlizaliwa mayai tupu, hakuna kuendelea. Productivity ni lazima kuwe kuna pollination ilitendeka, ama kuna fertility, fertilization ilikuja. Your career ni lazima kuwe na tajiri aliyo na biashara akuja kuweke kwa kazi kama hii ndio onekane you are fertile. Nitawasomea scripture kuhusu mbegu. Elimeleki, he was a fertile man. Alikuwa very rich. He was a brother to Boaz, the prime minister of Jerusalem, Bethlehem, Judah. Njaa ilipofika, alienda nchi jirani, kama vile mnaenda Turkey, USA, mnaenda Dubai, Japan, China kuinvest. That is the good mind ilikuwa na mtu anaitwa Elimeleki. Na akamwambia let we go to Moab. Moab haikuwa baya, lakini walienda mahali ambapo hakuna mbegu, kuna mayai tupu. Na ndipo unaona mkienda area fulani ambaye watu wana profession kubwa, ama hapa kanisa muwe na kipaa tu ya umaskini, hali tu mnataka kupokea, hii kanisa itaisha within a moment. Lakini mkikaa mnaheshimiana, huyu ako na hii, huyu ako na hii, mtamisiana na mtaendelea. Kukawa kuna mayai tupu. Alipoenda, Bible inasema Elimeleki akakufa. Nataka muone Kilioni akakufa. Hizi ni mbegu zinamalizwa.
Kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wa kwanza unasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleku, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleku mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa Na wanawe wawili na mumewe pia.
Amekufiwa na mbegu.
Ndiyo.
Hapo chini utapata hakuna hata moja amezaa. Wanawake watazaa peke yao. So walibaki boma moja ikawa mayai tupu. Kama vile umebaki mayai tupu. Na shida, wewe sijui siongezeki. Wewe uko na mayai unahitaji mbegu. Ama uko na mbegu unahitaji yai. Loti alibarikiwa. Bible inasema Loti alifaulu katika maisha yake. Na gharika ikaja. Na wakati gharika ilikuja, watu wa Mungu, yeye aliokoka na wasichana wake. Na alipookoka na wasichana wake, let we go to Genesis 19. Loti akakombolewa na akaondolewa katika, lakini bibi yake akakufa. Listen, bibi akakufa. Afadhali Mungu hangemuokoa. Bibi amekuwa mawe. That is Genesis 19. That ambaye watu tutaomba. Kabla tuombe, sikilizeni watu wa Mungu. Walipokufa na akakufa, watu wa Mungu, na alipokufa Bible inasema akatoka kwao mahali kunaitwa Swede. Alipotoka hapa, ndio mnaomba hapa, kazi yenu ni kuomba. Mnaomba mkija hapa, wewe ushukue microphone, ule mwingine arukaruke na nitule dume theri. Tuko ng'ombe tu hazitaiongezeka. Bible inasema Loti alipokuwa pale, ameenda, bibi yake amekufa pale na dunia yote imeisha. Look at this. Dunia yote imeisha. Na wakati dunia yote imeisha, wakabaki yeye na wasichana wawili. Na walipobaki na wasichana wawili, Bible inasema Loti akaogopa. Sema Loti akaogopa.
Loti akaogopa.
Na wakati Loti alipoogopa, alienda kujificha mahadaki na akakaa miaka mingi. Msichana mmoja mkubwa akasema hivi, na tupatie baba yetu pombe alale na sisi ili tumuinulie uzao juu ako karibu ku. Kwa hivyo hao wasichana wanataka mbegu ili wazae, nyumba ya Loti isiishe. Na kutoka hapo wote usiku huyo wakapata mimba, wakazaa watoto wanaitwa Adomite. Tusome kidogo.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Soari ni nini? Kama vile umeogopa kuone kukaa. Soari is somewhere that you are already established.
Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Na ametoka wapi? Sodomu na Gomora ilimalizwa. Yeye ameokoka, lakini ameletewa, hana productivity, hana kitu ya fanya azaane. Aha.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Not there, tumuhifadhie uzao.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa usiku wa pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. 35. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
God bless you. Tukiangalia pale wanasema hivi, let we sleep with our father so that we may preserve his seed and generation. Wako desperate because there is no any man. Unless you get somebody to fertilize your vision, you will stay there. Unless you get somebody to give you an egg so that you have a productivity. Na ndipo Mungu anatumia in the book of Genesis 7:2. Anaambia Nuhu, nitaenda kumaliza dunia, lakini achia mbegu. Kuwe na kike na kiume, ili dunia itakayeisha itaendelea. Wewe juu umemaliza watu wote, umemalizwa. Kwenu mlipreserviwa. Juu nyote mmekuwa viongozi hapa, tumekuwa kuna mbegu tumebakishiwa kaizazaana.
Kuna mtu naongelesha? So kuna mtu hapa ninataka tuombe tukiendelea. Mungu ugundue wewe kama wewe ni mbegu ama ni yai. Kuna vitu umekemea tuendelee, tuko na jagani. Hapana. Labda wewe mumemalizwa kama nyumba ya Naomi. Elimeleki amemalizwa, Kilioni amemalizwa na Orpa amemalizwa. Wamebaki wanawake tupu. Na ndipo unapata ukimalizia Naomi anakuwa na wise word. Anamwambia hivi, juu tutakaa hivyo, enda kwa Boazi umejipaka mafuta vizuri. Na utakayejipaka mafuta wewe kutoka hapo ulale miguuni mwake. Atakayejipindua hivi atalala na wewe, nawe utapata mimba ili nyumba ya Naomi iinuke. Ukiangalia katika mwili wa mwanadamu utaona huyu mama ni tabia mbaya. There is people hapa Mungu asipokuletea neema ujulikane, mwathani, mimi nimeishi nikiwa na mbegu lakini sijaipata hali ya mayai. God blessed me, niko creative lakini I'm not getting productivity. Naomba nipate mtu, naomba nipate neema ya mtu aweza fertilize hii neema yangu, neema ambaye naweza kuwa na great forth. Walirape, English verses inasema they rape their fathers. Hello? Ukiangalia raping is a bad act, lakini pale juu inasema to preserve the generation. Kama hakufanywa hivyo, hatungekuwa na jamii inaitwa Edomites. Familia ya Loti inaitwa the Edomites. Kwa hivyo kama wasichana wake hakungekuwa duniani na jamii inaitwa Waedomo. Kama Naomi hangeambia Ruthu enda ulale kwa Boazi, hatungekuwa na Yesu Kristo, uzao wa Juda. Kuna mtu naongelesha? Kuli maundu turahoera guku. Kuna mambo tunashida shindo ya pepo baya. Hapana, kuna kitu tutadai saa hizi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninajua niko na mayai na niko na maono. Mimi ninajua bidii ya kwenda kutafuta, lakini hazizaani. Naomba neema, neema ya kuongezea, neema ya kuzalisha. Amen. Neema ya kuzalisha, neema ya kuzalisha. Akili zangu niko nazo. Hawa Ruthu walimaliziwa neema ya kuzalisha. God anahitaji ucombine your effort na ujipate. Mimi nataka kutoka siku ya leo ninaongea kwa mtu walio hapa, wafanyi biashara na watu walio hapa. Ha? Bwana abariki utajiri wenu uzaane, kazi zenu zizaane. Halo, si watu wako nayo uko smart, unaenda kazi, unasema unafurahia kwa kwenda kazi ya, lakini nataka uzao wako uonekane. What you are doing, the product of what you are doing ionekane. Kwa hivyo isipokuwa ni this firstborn aliona baba yake ataisha, angepata mtoto. Nani amepata ujumbe ninaongea juu yake? I pray everybody ninahubiria ujumbe wa leo. Bwana atakupatia mbegu na kupatia yai. Halo. Career yako, masomo yako, it will going to get pollinations na italeta matunda. Bwana akubariki. Pokeeni kibali kutoka siku ya leo. Sema sitakufa kama Loti. Mungu alizuilia Loti asitoke duniani bila matunda na bila mazao. Alimuinulia uzao. Hata mimi Mungu ataniinua. Sitaisha kama Naomi. Naomi hata kama mbegu zilimalizwa, mbegu zilimalizwa, Mungu alimuinulia mbegu na akapata jamii na familia, na familia inaitwa ya Juda. Pokeeni neema hiyo in Jesus name. Na leo nina connect kila moja aliyo na mayai Ya akili apate kuendelea. Bwana akawabariki na akawasaidia. Baba, nanena baraka nikivunja roho ya kuuliwa mayai na ya kuharibiwa mbegu zetu. Yesu Kristo, ninakuomba kwa upendo wako uliosaidia Elimeleki, jamii yake ikainuka tena, na hata wa leo jamii ya Elimeleki inatajwa. Naomba mtu aliye mahali hapa atajwe, wazee wa kanisa watajwe kwa mambo mema, wamama wa kanisa watajwe kwa mambo mema, na kutoka wakiwa kanisani imani yao izae na waonekaniwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Usikose chakula